Sasa rai yangu kwenu ni kwamba hizo fedha zitakavyokuwa zinakuja, ninyi mzisimamie kwa umakini mkubwa kama ilivyo mila na desturi yenu. Msimamie vizuri na msimamie kwa umakini. Alafu mtu anawezaje kusema kuwa sisi tuko hoi huku tumesign miradi, ukiacha hiyo ya maintenance, lakini tuna miradi ya bilioni 868 all over the country. Hakuna mahala ambako hakuna huo mradi wa dharura, uko kila kona. Nimekusikilizeni wote hapo na nimesikiliza presentation kutoka kwa mkurugenzi pale. Hakuna mahala ambako hapajaguswa na hii bilioni 864 kote, na wasimamizi ni ninyi. Kwa hivyo hamtakosa kazi ya kufanya, mnayo kazi ya kufanya. Lakini vile vile kuna miradi ile ya wafadhili na washirika wengine wa maendeleo, iko baadhi ya maeneo katika mikoa na yenyewe inaendelea pia vile vile. Kwa hivyo mimi ni imani yangu kwamba mkiisimamia hii yote kwa pamoja, ni wazi tutakuwa tuko progressive huku tukiendelea kupata zile fedha za muhimu sana za maintenance ili kusudi kulinda uhai wa barabara zetu. Kwa kuwa hela tunazo na kwa kuwa tumeshapata wakandarasi, sasa ni kuspeed up, kwa sababu pia kuna mvua hapa mbele. Ni vizuri sana tujipange tukijua kuna mvua kubwa pale mbele zinakuja. Haya maeneo ambayo tumedhibiti ili watu wapite ni temporary. Mvua ikija na bahati mbaya ikaja kubwa, itakuwa ni rahisi zaidi kuharibu haya maeneo, tutarudi nyuma sana bila sababu. Kwa hivyo hapa katibu mkuu na timu ni lazima kuhakikisha kwamba spidi yetu kwenye utekelezaji wa hii miradi ya dharura ni lazima iwe ni spidi kubwa ya usiku na mchana. Tusirelax kabisa, hasa kwa kitu cha dharura. Let us assume kazi hiyo ingekuwa imepewa jeshi la wananchi, wasingelala usingizi. Si ndivyo ilivyo mila na desturi ya askari wetu hawa, si ndivyo hivyo jamani? Na sisi tuassume hivyo kwamba this is do or die, yani ni vita, kwa sababu ni dharura. Sasa kwa nini sisi tupumzike? Kwa nini tutumie muda mchache sana kufanya kazi? Na hilo ni jambo la kidharura. Hapo ni lazima tutumie muda wetu wa kutosha ili kweli iwe ni dharura. Kwa hivyo shime, nataka niwaone mkifanya kwa njia ya kidharura. Msongamano ni eneo ambalo ningetamani pia vile vile nilisemee. Misongamano katika majiji. Kwa kweli, kwa eneo kama la Dar es Salaam, wale wakandarasi wanaofanya kazi nilishatoa maelekezo, na ndio maana nikasema ni kweli inawezekana hakuna kwenye mkataba. Maana kuna mtu ameniandikia anasema, je, hiyo habari ya kufanya kazi usiku ipo kwenye mkataba? Sio kila kitu kitaandikwa kwenye mkataba. Nyie ndio mnafahamu zaidi, lakini ninaamini si kila kitu kinaweza kuandikwa katika mkataba. Tena kwa huyu ambaye yuko nyuma ya muda, mkataba vipi bwana? Yeye ameshaniibia mimi muda. Juzi nilikuwa namwambia katibu mkuu na naibu katibu mkuu na wakurugenzi, inawezekanaje mtu anayedaiwa ananenepa? Yaani wewe unadaiwa alafu unaonekana unacheka kule, unafurahi. Yaani mimi nakudai nakonda, wewe unaidaiwa unanenepa kivipi sasa? Nikamtolea mfano leo, bahati mbaya naibu waziri Comrade Engineer Kasekenya hayupo. Nikasema Kasekenya huyu anaonyesha wazi hadaiwi huyu, kwa sababu afya yake inaonyesha wazi kabisa kwamba hadaiwi. Na mwenyewe akasema kwa kweli waziri sidaiwi. Sasa wale tunawadai, kwa hivyo lazima wafuate masharti yetu, tuwe wakali, msiwalegezee wale hata kidogo. Hawatudai fedha, Na wako nyuma ya muda, wanawezaje kurelax? Wanalala kipindi sisi wananchi tunalala, na wanaamka kipindi sisi wananchi tunaamka. Matokeo yake msongamano unakuwa ni mkubwa sana. Hili halikubaliki. Ukipita usiku Dar es Salaam, humo ambako wao wamepewa kazi ya kujenga, utakuta kiza kinene, watu wamepumzika. Wakati nafasi ya kufanya ujenzi ipo, wafanye, waweke magari yenye taa kali, vibarua wako pale, wawe na shift mbili, wafanye kazi sana. Sasa kwa mfano upanuzi wa barabara ile ya Ubungo Kimara, barabara inaanza na foleni ukianzia mjini huko CBD mpaka unafika Kimara ni foleni tu, haiwezekani, inatia kisirani watu. Kwa hivyo mnaosimamia hakikisheni mnakuwa wakali. Mkurugenzi mkuu wa TANROADS, lakini vile vile na meneja wa mkoa na wale wa kitengo kile cha BRT, wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, msiwachekee. Na mimi nimewaambieni nitakwenda kukagua nione kama taa zimewekwa zinafanya kazi usiku, na narudi Dar es Salaam kesho kutwa. Kazi nitakayoifanya hiyo, sidanganyi, inapita kweli. Nataka nione yale maneno niliyoyasema pale, watu wameyachukua tu kama ni maneno na yanaanguka chini au yamesimamiwa ukweli. Sasa singependa nigombane na watu ninaowapenda, nataka nione kazi hiyo imefanyika. Yule mfano yule wa Msimbazi, Msimbazi ni congested area, anaitwa Engineer Mkumbwe, jirani yangu wa Dar es Salaam hapo. That is a congested area, au sivyo? Sasa mimi ninadhani katibu mkuu afanye study. Najua hiyo barabara sijui mlishaikabidhi kwa watu wa DART eh? Lakini bado ile barabara ni ya kwetu sisi eh? Kama ni ya kwetu, hebu fanyeni research fulani, fanyeni utafiti fulani haraka ambao utatuondoshea tatizo lile. Haiwezekani watu na magari wapishane katika staili ile ya kupishana. It is very dangerous. Tutatia watu vilema na inawezekana tukasababisha ajali nyingi za watu kupoteza maisha na usumbufu pia, lakini tunaweza tukafikiria a simplest way ya kufanya kama huko kwingine duniani wanavyokufanya, wanaweza kutengeneza. Tatizo sisi huwa tuna complicate pia, wakati mwingine tunajenga very hard structures zinazodumu kweli kwa muda mrefu, lakini watu hawazipendelei. Sasa sijui kwa sababu ya urefu wake,